Mawazo ya Mungu, plani ya Mungu ipo kwa ajili yako. Na ni plani si ya mambo yaliyopita. Mungu hana plani na historia yako hata siku moja. Ndio maana historia ya Paulo aliyeua kanisa, Mungu hakuhangaika na historia yake. Mungu ni Mungu anahangaika na future ya mtu. Wambea ndio wanahangaika na past za mtu. Wambea, yaani ukiona mtu anahangaika, yule pale kaachwa, kaachwa jana, kaachwa leo, kesho yake utamkoma. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Ukisikia watu wanatafuta historia ya mtu, wambea, wambea, madream killer wanatafuta historia ya mtu, amefanyaje, wanabeba ubaya wake, wanatembea nao. Lakini Mungu anapoamua kumtumia mtu, sisi wa theolojia tunasema ya kwamba Mungu hakuwaita wanaostahili, bali aliwastahilisha aliowaita. Hasa wambea wanatafuta waliostahili, lakini Mungu ni futurist. Mungu anaangalia future. Alimtumia Paulo aliyeua, alimtumia Petro aliyemkana mara tatu. Mungu angalii past, angalii present, anaangalia future. Na kwenye kitabu cha Yeremia ndipo anaposema, I know the plan which I have for you. Ninajua plan, ninajua mpango, ninajua mawazo ninayowawazia, ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Sema amina. Kwa hiyo watu ambao wanaangalia mambo yaliyopita na wakati huu ni watu wa pipi. Lakini watu wa PPF, watu ambao wanajua maisha sio pipi, maisha ni PPF, past, present and future. Na hapa nazungumza nguvu ya wakati ujao. Mabibi na mabwana, acha nikutie moyo. No matter watu wanakuonaje kwa sasa hivi, ni maombi yangu kama mchungaji, your future is so powerful. Future yako ina nguvu. Haijalishi leo watu wamekudharau au wamekusema kwa kiwango gani, lakini future yako ina nguvu. Na sisi tukiangalia future yako tunaiona, tunakuona kuna mahali ambako unaenda. Haupo hivi hivi hata kidogo. Na Mungu ni Mungu anayesema kwa habari ya wakati ujao. Na tuko hapa kwa habari ya wakati ujao. Haleluya. Inawezekana jana imepita na leo pia inapita, jua linazama, lakini kesho yako ina maana kubwa sana katika maisha ya kwako. Acha nikuambie, ina maana kubwa katika maisha ya kwako. Wanaosema amina na waseme amina kwa kumpigia Bwana makofi. Haleluya.